Wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea kwamba hawa Mayahudi wana sifa kwamba wao ni ashaddu nnasi adawatan lilladhina amanu. Yoyote atakayekuwa amuamini Mwenyezi Mungu, yoyote yoyote, wao hawakuangalii wewe hata kiwa yeye wewe wajua lugha yake, lakini suala wewe wamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe wamwamini Mwenyezi Mungu? Ikiwa wamwamini, basi sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, usitarajie kuna siku Muyahudi atakuwa si adui wako. Asema latajidanna ashadda nnasi adawatan, utawapata wewe Muhammad ashadda nnasi, zaidi ya watu uadui. Manake kuna wengine ni maadui, lakini wale maadui zaidi, ile miadui mikubwa. Lilladhina amanu, uadui wenyewe kuwafanyia wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, alyahuda, ni hao Mayahudi. Hakuna ambao ni maadui zaidi kwa Waislamu kama Mayahudi. Na hii ndiyo moja katika aya zilomfanya Dr. Miller, ingia wewe kwenye internet andika Dr. Miller. Huyu ni mtu alokuwa wa ilmu riyadhiyat, ni mtu wa mathematics. Huyu Dr. Miller alikaa akaishika Qur'ani, lengo na madhumuni, ngoja mimi hii Qur'ani nataka kufanya nini? Kuivunda vunda. Subhanallah. Mara nyingi akeao kutaka kuivunda Qur'ani, lakini yeye kuivunda ni kwa ikhlas, kwamba hii Qur'ani si kweli, ni ya Mungu. Sema ikhlasi si kwenye kufanya ibada. Ikhlasi ni kulifanya jambo kwa uhakika, wewe walifanya lile, hakuna lengo lingine, ndio ikhlas. Na siri ya ikhlasi Mwenyezi Mungu huitilia taufiki hata kama katika baya. Subhanallah, ikhlasi Mwenyezi Mungu huitilia taufiki hata katika mabaya. Nikupe mfano uliokuwa hai. Kuna kitu chaitwa European Union na kuna kitu chaitwa Arab League. Si ni kama European Union? Lakini hebu muulize Muislamu wowote ni ipi imekuwa successful baina Arab League na European Union? Ni ipi imekuwa successful? European Union. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na ikhlasi kutaka ule umoja wa Europa. Wewe leo ukitoka Faransa mpaka Swiss utakwenda na ID na hakuna askari atakwambia sijui fungua buti, sijui lakini wewe toka Yemen wewe toka Maka Jida kwenda Maka tu utapambana na roadblock zaidi ya kadhaa. Uko ndani ya Saudia. Usiniulize useme utoke kwa ndia Iraki mpaka Saudia, hakuna. Sababu hawakuwa na ikhlasi katika kuiweka ile Arab League. Mwenyezi Mungu akawaafikia wasokuwa Waislamu kwa lile walitakalo, yula kuwa si Waislamu, lakini walikuwa na ikhlasi kwa lile jambo lao. Na Mwenyezi Mungu asiwaafikia waliokuwa ni Waislamu sababu walikosa ikhlas. Hakuna kitu kama ikhlas. Na ndio juzi tulielezea hapa Ijumaa, yule mjuzi alokuwa akifanya hiwar debate na Mwarabu alimwambia Mwarabu, umoja wenu ulioamrisha Uislamu na sisi uovu wetu ambao kwamba tuliozungumziwa na Uislamu ni nani, lakini ambaye kwamba hivi sasa ana umoja ni sisi Jews au ni nyinyi Waarabu? Waweza kunitajia nchi moja ya Kiarabu ambao haina mlepuko ndani yake? Ingawa haimaanishi kuwa Mayahudi ni kitu kimoya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa agharaina bainahumul adawata ila yaumil qiyama wal baghdhaa bainahumul adawata wal baghdhaa ila yaumil qiyama, tukatia ndani yao chuki, hawapendani wao kwa wao. Na wewe angalia, utakuta hivi sasa ndani ya Jerusalem kuna majuzi wapinga msimamo wa wao kutaka embassy ya Amerika ije wapi? Ije Baitul Muqaddas. Sababu Mwenyezi Mungu aliwaambia wa agharaina bainahumul adawata wal baghdhaa ila yaumil qiyama.
Siku zote wao watakuwa wakitukiana, lakini wao husitamanyara, si kama sisi. Lakini kuwa ati wote wapendana, la. Na wajitahidi kila jitihadi kwamba waondoshe zile khusma ziliyoko baina Jews, lakini haiwezekani kwa sababu ni kalamu Mwenyezi Mungu ameiandika. Sisi hatujitahidi kutaka ule umoja aliosema Mwenyezi Mungu. Lao tukiutaka ni rahisi, sababu sisi ni kutupa nufusi tu, tukaziweka kando, tukaangalia mtume ametuambia nini. Lakini wao watarudi katika jambo gani? Hawawezi kurudi kwao mpaka warudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hawa ndio maadui zaidi. La tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, siku zote wao kazi yao ni kupanga uadui kwa wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu. Ni watu gani? Alyahuda, ni hao Mayahudi. Mayahudi kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa hakuna jambo kama na walikistabshir, wakanu yastaftihuna, walikuwa kabla ya kuja mtume wakitoa bishara, kuna mtume ngojani tu aje. Lakini ilipokuwa mtume si katika wao, falamma jaahum ma arafu bih ma arafuhu kafaru bih. Falamma jaahum ma arafuhu, alipowajia ule ambaye kwamba wao wamjua kwamba huyu ndiye kweli ametajwa katika vitabu vyetu, lakini si katika sisi, kafaru bih. Na hii ni moja sifa mbaya Mwenyezi Mungu atutanabahisha kwamba wewe wajua kwamba huyu ndiye atakaye kutufaa, lakini ukauliza swala, atoka mtaa gani? Atoka mji gani? Mkabila gani? Kunani sikutawaliwa na wageni? Angalia haki, astahiki hastahiki, afaa hafai, akubalika hakubaliki. Si sisi, si katika sisi. Haitakiwi, haitakiwi namna hiyo. Hii ni sifa ya Mayahudi. Mayahudi walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasadan min indi anfusihim, chuki tu, si katika sisi, hatumjui, hakuzaliwa na sisi. Na leo ndo kuna nchi hauwezi kutawali ila uwe wewe wakubalika kwao, iwe ni katika familia fulani, iwe ni katika royal family ya kina fulani, ndo utaweza. Na leo pia sisi Waislamu tunao mambo kama hayo, hata katika mambo ya kidunia tutayari tumsimamishe mtu hastahiki na tuate kutompa anayestahiki, kwa sababu huyu hatuhusu. Na ndiyo mambo yakenda msobe msobe, kwa sababu idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukishakuona sasa mambo hupewa sio wenyewe, astahiki kwa keshia ni huyu, lakini sasa tutamweka yeye huyu keshia, huyu awe ni waiter, na huyu katika jamaa zetu ni first cousin, keti wewe basi, mwate apeleke biashara, ndivyo sivyo? Huyo Mtume akwambia fantadhiri saa, fadhali kiyama kije. Meangalia mambo nchi nyingi henda ndivyo sivyo, kwa influence ni wako, kabila lako, jamaa yako, ndugu yako, rafiki yako, ete hata kama hafai huyu tutamtoa. Siwezi kumwata jamaa yangu bwana awe weta, lazima yeye ndo awe keshia. Siwezi kumwata yeye asimamiwe, lazima yeye asimamie. Hastahiki, lakini mambo henda kwa istihqaq, afaa hafai. Tumefika hadi mpaka zibula hizi, mpaka zibula, mpaka sehemu za kusomesha. Nasalullah salama wal afia. Upewa watu wakasomesha, hawastahiki kusomesha. Nini? Ni kwamba ni katika sisi, min jaldatina, ngozi yetu, jamaa yetu, atuhusu. Mambo hayaendi namna hiyo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, afradhukum Zaid bin Harith, Ajua ilmu faraidhi, ilmu ya kurithishana katika nyinyi hakuna kama Zaid. Kwa nini asiseme Sayyidina Ali? Kwa nini asiseme Fadl bin Abbas, mtoto wa Sayyidina Al-Abbas, first cousin wake? Kwa nini asimseme mtoto yoyote katika jamaa zake? Masala ni istihqaq. Kweli Zaidi aijua zaidi faraidhi kushinda wengine. Kwa hiyo nitampa hata kama Zaidi hanihusu mimi, hata Zaidi kama si jamaa yangu, lakini astahiki. Na hii ndio Uislamu ukasimama kisawa sawa, sababu alikitawalishwa yule ambaye kwamba anastahiki. Alikuwa hatawalishwi mambo kwa kuangaliwa atokamana na ukoo gani wala na familia gani wala na kabila gani. Tulikuwa tukielezea kisa cha Abdullah bin Salam, kwa kuwa yeye kuonesha Mayahudi wapenda kufita ukweli na ukweli hawaukubali maadamu hauwafikiani na wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsikia kwamba Abdullah bin Salam huyo amekuja, akamwambia, si mimi wanijua ni Myahudi, lakini hujui cheo changu kwa Mayahudi, na mimi nimevutikiwa na Uislamu, lakini sitaki kusilimu mpaka uwaulize Mayahudi mimi ni nani kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hebu niambieni wale viongozi wenu wanaojua elimu nani? Akamwambia fulani na fulani na fulani, niitieni. Wakaitwa. Akawauliza, nyinyi mwamjua mtu fulani? Akamwambia naam, twamjua, ni mtu msomi, ni mtu ana elimu, ni mtu ana hikma, ni mtu ana akili, ni mtu mwema, ni mtu apenda kheri. Wakamsifu, wakamsifu. Ule bwana akajitokeza. Alipojitokeza akamwambia, nimewasikia muyasemayo. Tumesema kweli. Akamwambia, basi ikiwa mmesema kweli, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Mimi nataka mushuhudie baada ya cheo zote mumenipa mimi kwamba mimi nimeusoma Uislamu nimeukuta ni sawa. Akasema, huyu mrongo, huyu mpumbavu, huyu mjinga, huyu haelewi. Wakampaka hapo, wakamtukana. Kamwambia Mtume swalla sallam, si nilikwambia kwamba hawa Mayahudi huangalia maslahi, anayewafiki watamsifu, watampromoti, anayewapinga watamkataa hapo kwa hapo. Hivi sasa walikinisifu, hivi sasa wakinielezea mimi ni kadhaa ni kadhaa, hivi sasa wakinipa sifa ambazo kwamba nyingine hata zisistahiki, kwa sababu mimi nimewakubalia wayatakayo wao. Lakini mimi nilipokuwa nimeyapinga na kukubali wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampigisha shahada. Kwa hiyo hii aya yatuonesha namna gani Mayahudi watakuwa ni adawa. Turudi kwenye kisa cha Dr. Miller. Dr. Miller akashika Qur'ani akawa yuisoma aya baada ya aya na kuzingatia na kuangalia weakness iliyoko katika ile aya. Alipofika kuisoma aya kama hini katika Suratul Maida, Dr. Miller akapata mshangao. Kwa nini Qur'ani yasema la tajidanna, utawakuta siku zote? Tafsiri yake la tajidanna ya Muhammad, utawakuta siku zote. Manake hakuelezea kwamba zamani walikuwa, siku zote. Yani kila muda ukipita wao wabaki sifa yao ashadda nasi adawatan, siku zote wao ni maadui zaidi lilladhina amanu. Akasema subhanallah. Dr. Miller asema Mayahudi wataka kuuvunda Uislamu. Mwenyezi Mungu asema kwamba wao siku zote ni maadui ya nani? Ya Waislamu. Ilikuwa kuuvunda Uislamu ni kwa pointi moja tu. Mungu wenu asema sisi ni nani? Nyinyi Waislamu. Mungu wenu asema sisi ni maadui wa nani? Wa Waislamu. From now sisi na Waislamu ni kitu. Kuanzia sasa sisi na Waislamu ni kitu kimoja. Qur'ani imetanguka haikutanguka? Qur'ani imetanguka haikutanguka? Washaonesha weakness ya Qur'ani kwamba kumbe huizungumzia mambo hubahatisha.
Manake sisi si utaona mtu atakuja aseme jamanini, msimtague kiongozi fulani yule, atawaharibia mji, atawaharibia vijana, atawaharibia kadhaa, kisha matokeo yakawa vingine, si ndio? Au nitagueni mimi, nitaufanya mji safi, nitafanya mji maji yapatikane kila mahala, nitaweka mafriji ya maji baridi kila barabarani, nitafanya hivi na hivi na hivi, kisha matokeo yakawa kinyume yale aliyozungumza, si ndio? Si utokea yakawa namna hiyo? Je, Qur'ani imeweza kuzungumza kitu alafu tukakiona opposite result? La, wa alfu la, haiwezekani. Sasa Dr. Miller asema Mayahudi ingekuwa kwa kweli wao wataka kuimaliza Qur'ani, kumaliza Uislamu, ni wangeinua kuanzia leo Mayahudi na Uislamu ni kitu kimoja. Kwisha. Qur'ani imeshatanguka yote. Sababu Mungu atuambia wao siku zote watakuwa ni maadui. Hakuna tena adui ya Muislamu, hakuna tena Myahudi maadui wa Kiislamu. Lakini haiwezekani. Dr. Miller akasema yaweza kuwa hii aya ni hii tu. Hebu tuangalie, iko aya nyingine pia inaonesha miujiza. Akaja akaiona sura yaitwa Al-Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad. Mwenyezi Mungu ameteremsha aya kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Abi Lahab na mke wake wataingia moto, wataingia, sio wako motoni, wataingia. Hii aya iliteremka wakati gani? Kaona ni Makka. Baina ya kuteremka aya mpaka kufa Abi Lahab ni muda gani? Miaka 10. Huyo Abi Lahab kwa nini asitoke akasema we Muhammad asema mimi nitaingia motoni, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan? Kulikuwa kuna kuingia tena motoni? Lao Abu Lahab angesilimu, maneno ya Mtume ya Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu ya kusema Abi Lahab ataingia motoni angekuwa tena yapo? Ni kipi kilomkataza Abi Lahab asijihirishe Uislamu? Kuonesha kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu na hakuna aweza alolizungumza Mwenyezi Mungu haliwezi kubadilika. Ajabu ni kuwa mimi na wewe Muislamu twaisoma hii ni aya la tajidanna, kisha sema salala, Mayahudi nao wamezidi. Kutarajia kwako Mayahudi wapunguze ni kuwa huna yakini na Qur'ani. Lakini yatakiwa kila ukiona Muyahudi, kila akifanyia zitimbi Waislamu, kila akiwadhulumu Waislamu, kila akiwanyanyasa Waislamu, uzidi imani useme qul sadaqa Allah, Mwenyezi Mungu kweli amesema kweli. Amesema kweli wakati gani? La tajidanna ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Wengine ambao kwamba ni maadui ni kila ambaye kwamba hufanya shirki. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara, na utawapata ambao wako karibu zaidi na Waislamu na wana mapenzi kidogo na Waislamu ni wale ambao kwamba wao ni manaswara, Wakristo. Wakristo siku zote wako karibu, na ni haraka ukaona Wakristo kufanya nini? Kusilimu, sababu wako karibu sana na sisi, wapenda sana kuikurubisha na sisi, hawana zita na sisi, hawana chuki na sisi. Na sababu kubwa iliyowafanya, sikiliza Muislamu, sikiliza wewe unaomwamini Mwenyezi Mungu, asema dhalika sababu bi anna minhum, katika hao Wakristo kuna kisisina wa ruhbana, kuna watu ni wasomi, kuna watu ni mapadri waijua haki, lakini wana tabia gani ambao kwamba ni nzuri zaidi? Wa annahum la yastakbirun, wakiona haki hawakatai. Wa annahum la yastakbirun. Na ndio ukaona wale mapadri ambao kwamba wameisoma ule upadri kisawasawa, dini yao ya kisawasawa, huwa hana kibri na kiongozi wa Kiislamu, haikui. Uko tayari kukaa na yeye kuzungumza jambo lolote, uko tayari kufahamiana na yeye katika jambo lolote. Hii ni sifa Mwenyezi Mungu amewapa, wa annahum la yastakbiruna, tabia yao huwa hawana kibri. Ajabu kwa Mwenyezi Mungu asema kwamba Hawa Wakristo hawana kibri. Wewe Muislamu ukajiweka kibri, huwezi hata kukubali kuzungumza na Muislamu mwendani wako.